Katika kituo chetu huwa tunapokea matukio mbalimbali ikiwemo watu waliofanyiwa ukatili wa kimwili, wa kingono, ukatili wa kiuchumi na pia ukatili wa kisaikolojia. Lakini pia kwa upande wa watoto kuna watoto ambao wametelekezwa. Mashauri yote hayo huwa tunapokea hapa. Mtu ambaye ametendewa matukio hayo huwa akifika, aidha anaweza kama ameripoti kwa polisi au kwa daktari moja kwa moja. Lakini kwa mfano akiripoti kwa polisi lazima aletwe kwa daktari kwa ajili ya kupata matibabu mbalimbali. Na baada ya daktari kumpatia matibabu huwa anakuja katika ofisi ya ustawi wa jamii kwa ajili ya kupatiwa ushauri na pia ufuatiliaji wa haki zake kwamba zinapatikana kwa ujumla.
Tumehudumia wagonjwa wa kategori nyingi. Sana sana tukichukulia kwa jinsia, tumewahudumia jinsia zote, wanaume na wanawake, lakini wagonjwa wengi tunaowapata ni wanawake. Wakati tumeanzisha kituo tulikuwa tunapata wateja wachache sana, lakini TAYOA ilivyofadhili vipindi 10 vile vya Radio Sibuka, tulienda tukatoa hiyo elimu kwenye hiyo redio na wagonjwa waliongezeka sana kwa kipindi kile, na mpaka sasa hivi wagonjwa wameongezeka na wilaya yetu ina uelewa mkubwa kupitia hayo matangazo tuliyoyafanya kwenye Radio Sibuka.
Tumepokea idadi ya kesi 289 na katika kesi 289, 55 zimefikishwa mahakamani, zilizohukumiwa zipo 18, zinazosikilizwa ziko 4 na ambazo tayari zinazotajwa ziko 4 na ambazo zinasikilizwa ziko 33. Na tunapopokea mhanga katika kituo chetu inategemea na ile tatizo alilokuja nalo. Lakini moja kwa moja, kwa mfano ni tatizo la kubakwa, huwa tunampatia PF3 na mfikishia moja kwa moja kwa daktari. Pia nitamtoa, nitampeleka kwa social welfare ili aweze kumpa counseling, ila kesi tunaenda kufungua kituo kikuu cha polisi kule center.